Haya, mje vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya, muda ndo huu, muda umetaradadi. Tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Sijui mnanielewa, sogeeni eneo la tukio. Yaani vile nikisema mje, basi ile sauti fanyeni kama mnaisikia inawalilia masikioni kama ile kengele ya mapumziko ya saa 4. Jinsi mlivyokuwa mkisikia wakati mnasoma kengele ya off time. Mkisikia tu kengele ya off time nge, kabla haijagongwa mara ya pili ile imeanza, watu wote mbio, mshatoka mlangoni. Mnagombania kutoka mlangoni kama mnagombania gari za Mbagala vile au gari za Gongo la Mboto. Watu make mnagombania mpaka mnapitia madirishani. Basi ndo mnapoisikia hiyo, jamani mje, mje, mje watu wangu kwenye kilinge cha umbea, basi nyie kimbieni mbio. Hey, mnanipa raha, maana nyinyi ndo mnanipa nguvu ya kufanya kila siku ni posti umbea, nipandishe umbea. Jamani, nimemleta kwenu chui. Chezea chui wewe. Chui naye ana nafasi yake katika poli, ukiachana na the king of jungle, ukiachana na simba, basi chui naye ana nafasi yake katika poli lolote. Jamani, chui ana nafasi yake. Sijui mnanielewa. Basi nimemleta kwenu Rayvanny. Mnyamwezi huyo hapo huyo. Rayvanny huyo. AKA Chui. Hivi huyu si alitokaga WCB au sio huyu? Kama alitokaga nakumbuka ndio alitokaga, anajitegemea mwenyewe. Afu hivi kwa nini ukitoka WCB kwa nini unakuwa yani haupendwi sana, usikiki sana, yani unakuwa kidogo unakuwa una naniliu? Ni kwa nini? Yani ukitoka WCB lazima, yani naona wengi wanaotoka WCB siwasikii tena wakiwa na matashtiti au mambo kama ya mwanzo. Na waona wanakuwa tena zii, wamezimika na kwambia kama majivu, kama mkaa unavyoteketea ukawa jivu. Ni nini? Ninakuaga ni nini? Hebu tuambiane. Mwenye kodi ya hiyo anipe hapo chini. Sitaki umbea, sitaki kutiwa nzi wa puani wala mdomoni, sitaki kuja kuonekana mbaya. Mwenye kodi, mwenye anajua kwa nini ukitoka WCB lazima nyota yako ishuke, lazima uzimike. Hebu komentini hapo chini mniambie, maana kuna watu mnajua zaidi yangu mimi. Mimi mwenyewe umbea nafanya kuletewa sometime, natoka mwenyewe naenda na usaka huko kwa wasanii na upata na kuja na upandisha. Sawa. Kwa hiyo mwenye kodi ya kwamba mtu akitoka WCB anakuwa anazima, anakuwa kiza kinene kama usiku wa baraa, aniambie hapo chini. Jamani, nimemleta Rayvanny chui. Jamani, Rayvanny akiwa anaendelea kula bata, anaendelea kujimwaya mwaya, anaendelea kujikukwisa kukwisa, kujinomola nomola, minofu minofu. Ilivyofika siku ya holiday ya kufungua mabox, Boxing Day holiday. I think ni Boxing Day, yes, siku ya Boxing Day, sijui, yes. Kufungua mabox, Rayvanny aliamua kumpelekea mama yake mzazi gari. Gari aina gani ile? Ile sijui ni gari, sijui ni AST, sijui gari fulani hivi ndogo, niliona ndogo. Rayvanny alimpelekea mama yake. Lakini mama bwana wa kijana Rayvanny, ile gari mama alikataa. Mama alikataa ile gari. Akasema siwezi kuchukua gari. Hii sio gari, ili ni jeneza ameniletea Rayvanny. Kwa sababu Rayvanny ni Freemason. Sijui unanielewa, sio mimi nimekopi na kupesti maneno ya mama mzazi. Anasema Rayvanny ni Freemason na katika familia yao kuna watu wengi wanateketea kwa sababu yake. Kwa hiyo kila kitu anachoniletea mimi narudisha. Kumbe ukiachana na gari kuna vitu aliwahi kuvipeleka, mama yake akavirudisha, akavikataa. Anasema kwamba Vanny Boy ni Freemason. Kumbe mama aamini, akaambiwa mama, lakini mwanao ni msanii. Ukiacha mfanya biashara lakini pia ni msanii, ni mwanamuziki. Akasema ndiyo ni msanii, lakini we msanii gani ndio uwe na mabilioni ya pesa? Kwa hiyo mama yetu bado hajaamini katika usanii wa muziki au katika sanaa kwamba kuna pesa. Katika sanaa mtu unaweza ukatajirika. Unatajirika jamani. Katika sanaa mtu unatajirika na kupata pesa ni kawaida. Au mambo mengine yanayosema sijui ya Freemason sijui vitu gani gani au ni ya ziada, lakini sanaa peke yake sasa ya muziki inaweza pia ikakuletea utajiri. Kwa hiyo mama amekataa, amesema yeye hataki kupokea ile gari, pengine anaweza akapokea kaisi ni gari, kumbe umemletea jeneza. Yeye mama hataki kuipokea na ameikataa. Kisingizio, sababu alizomfanya mama akatae, amesema kwamba mtoto wake ni Mason, yeye ndo maana hataki kupokea. Na kuna watu Wengi kwenye familia yake washateketea, sababu ni yeye. Swali linakuja, kwa hiyo kwenye familia ya Rayvanny watu kumbe ina maana Rayvanny anaua watu. Na nauliza hapo hapo, kwani hao Freemason wanatakaga watu wa pembeni au wanataka mama mzazi, baba mzazi, mtoto, wanataka watu wa karibu? Na kama wanataka watu wa karibu, mbona mama mpaka leo bado hajafa ana survive? Wakatokea mashabiki, eti mashabiki, yes ndo mashabiki hao kwenye comment section, mashabiki wakaja wakacomment wakasema huyu mama tunamjua, yuko Mbeya pale, sehemu moja inaitwaje sijui huko. Huyu mama sio shida, sio yeye, tatizo lake ni kanisa analoswali, ndo anamshibisha mambo hayo, ndo maana hataki kumpa baraka zozote mwanae, hapokei chochote kinachotoka kwa mwanae, na yupo anafanya biashara ndogo ndogo sokoni. Sijui mnanielewa. Mama kagoma kula bata, kagoma kupokea mizawadi inayopelekwa, kagoma kupokea hela. Mama anaendelea kuuza vitunguu na nyanya zake sokoni, anapata hela yake ya kula. Mama kagoma kupata gari, kupokea gari. Je, hii iko sawa? Hem, tuendeni kwenye comment tutiririke. Hii iko sawa? Kiukweli mi naona kama mambo ya huyu bwana, yeye yuko sijui wapi, yuko mchawi, mshirikina, yeye angeachana nayo, mama angepokea hiyo gari, akamwombea mwanae baraka. Kwa sababu gani huyu hajaanza mziki leo wala jana? Basi angekuwa katika mambo hayo yanayozungumzwa ya ajabu, si angekuwa tayari mama kashammaliza, kashamremove, mama angekuwa tayari ameleft. Lakini mbona mama bado anaendelea kuishi na survive? Kwa hiyo vitu vingine ni wazazi wetu kukosa elimu. Mzazi haamini katika sanaa, katika mziki kwamba kuna hela, lakini katika mziki kuna hela ndugu zangu, na sio mziki. Katika sanaa yoyote ukiitendea vizuri, watu wakakukubali, watu wakakupenda, kuna hela, utakula hela, utapiga pesa mpaka ujisahau, mpaka uvurugikwe. Tena ndo wengine ndo utazifanyia kufuru, utazifanyia nini, utakuwa unafanya mambo ya ajabu, lakini zote hizo ni pesa ambazo utapiga. Kwa hiyo alichotakiwa kufanya mzazi wetu angekubali tu na kumwombea mwanae baraka. Lakini swali linakuja, ni kweli kaikataa? Na ndo maana wasanii wote tunawaona mama zao kunao karibu, kina Diamond, kina Rajabu au Konde Boy, wasanii kibao wanaonyesha mama zao, lakini huyu bwana sisi Rayvanny hatujawahi kuona akiwa na ukaribu na mama yake au hata kusema leo kaenda kijijini kwao kutembea au hivi na vile. Kumbe sababu ndo hizo. Sababu ndo hizo, mama hataki, mama kagoma, mama kasema sio pambe, mama kaikataa gari, mama kakataa mazima. Sijui mnanielewa, mama amekataa. Kakataa kata kata, nginja nginja kia kia, mama kasema hataki. Kwa jamani, wazazi wetu tunawaomba muwe mnaamini pia katika sanaa. Sanaa mbona inalipa na ina pesa. Mama ungepokea tu hiyo gari alokuletea mtoto, mtoto atakuwa anajisikia unyonge. Sidhani kama Rayvanny hivyo vitu unavyovikataa atakuwa akikaa ana feel happy katika maisha yake, yani anajisikia furaha tu anaishi. Lazima kuna sometime, kuna time akikaa peke yake pembeni atakuwa tu anajisikia unyonge. Unajua hakuna kitu kizuri kama mzazi, yani upate pesa utumie na mzazi, utumie na watoto, inaleta raha sana na inaleta amani. Lakini ukiwa unatumia hivi peke yako tu unakuwa unajisikia vibaya. Kwa hiyo mama atakuwa anamtia sana unyonge Rayvanny. Rayvanny kuna time akikaa atakuwa anajisikia sana unyonge, ila anashindwa kushare na watu. Sababu mama kila unacholetewa unakataa. Lakini inasemekana mama kanisa analoswali ndio shida. Kanisa hilo limemjaza ujinga, linamwambia hakunaga msanii, hakuna umziki wa hivyo. Anasema wenzie kina Diamond sio kina nani ndio wamemuingiza katika hayo mambo ya ufilmaso huyu mama huyu. Kwa hiyo anamshutumu Simba, anasema Simba pia filmaso na ndo alomuingiza, au wenzie alioanza nao mziki ndo alomuingiza. Sasa ni kweli au uongo?